Mbunge wa Tiaty William Kamket amekamatwa hii leo na kisha kuachiliwa baada ya saa 6 za kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa katika kaunti ya Nairobi. Inaarifiwa kuwa Kamket alikuwa akihojiwa kuhusiana na zogo la usalama linaloendelea kushuhudiwa katika maeneo ya Tiaty na Kapedo mpakani mwa Turkana na Baringo. Haya yanajiri huku hali katika maeneo hayo ikisalia kuwa tete. Gatete Njoroge sasa anaarifu.
Mbunge William Kamket alikamatwa nyumbani kwake mwendo wa saa 4 asubuhi na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa ambapo alisalia hapo kwa zaidi ya saa 6. Kukamatwa kwake kukijiri siku moja tu baada yake pamoja na viongozi wengine kutoka eneo hilo kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati operesheni ya kudumisha usalama eneo hilo kufuatia mauaji ya afisa mkuu wa GSU Emadau Tebakol. Kamket aliyekosa kurekodi taarifa na maafisa wa polisi, hata hivyo aliachiliwa huru. Mawakili wake wakisema kuwa mbunge huyo alikuwa akihojiwa kuhusiana na tukio la mauaji mwaka 2014 na kwamba si kuhusiana na kilichojiri hivi majuzi.
The facts are not clear because even the officers seem to be trying to... It is a fishing expedition. They are not certain what they really want. They are not certain what they are looking for. They are not certain what exactly they wanted from him. And as a result, they have released him. He has gone out on police bond.
Ombeta akisema kuwa polisi wamemwagiza Kamket kufika mbele ya afisi za DCI kaunti ya Nakuru tarehe 26 mwezi huu kuhojiwa zaidi.
The one at the moment, no, nothing to do with current. I think what we are talking about is something that happened about 6 years ago.
Duru zikituarifu kuwa kuna mwakilishi wadi kutoka kaunti ya Baringo anayesakwa na maafisa wa usalama kuhusiana na matukio ya hivi juzi. Haya yakijiri huku ripoti kutoka Tiaty zikiarifu wizi wa mifugo mapema leo. Wahalifu wanadaiwa kuiba mifugo 34 katika eneo la Bartabwa, Baringo Kaskazini. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.